Sasa huyo ndugu yake huyo mzee ambaye ni babake Shebe amepotea. Hivi leo nilivyotoka huko. Nimetoka huko sasa nikapata hizo habari kwamba amepotea, haonekani. Katika hali tatanishi, haieleweki amepotea vipi. Haya, wewe ndio unishangaza, ametoka huko watu kufanya nini huko?
Mimi nimetumwa na baba nikapeleka ujumbe, na mimi nitoka huko. Yaani hivi ninavyokuambia nitoka huko nimebisha, yaani nimebisha nusu saa. Mzee itikii haonekani, napatana na wewe ndo nipatie haya mageni sasa.
Yanishangaza.
Na pengine nikuulize, kwani hiki kijiji chetu yaani kinaishi vipi? Sababu nakosa kuelewa mimi.
Haya mwenzangu, hata pia mimi sielewi. Haya, asante, tutampata siku nyingine.
Haya, tuwajaliwe.
Haya.
Kidosho. Kidosho mrembo.
Niambie.
Mambo.
Poa.
Unajua leo mimi nilikuwa nasema ukweli kuhusu Halima. Yale maneno ya leo nilikuwa naongea ni ukweli kabisa. Mimi nampenda Halima vibaya sana.
Kwa hiyo
Hata nilikuwa nimeamua nije nimtolee mahari kwao.
wewe ukatoe mahari,
Kwani shida iko wapi? Mimi nampenda sana Halima, yaani nafsi yangu iko kwake kabisa.
lakini ile stori ya asubuhi tena ilikuwa ni ukweli,
Sasa wewe ukiniona mimi Hamisi mbea mwenye PhD zake tangu lini nikadanganya? Wakili wa umbea.
lakini wewe.
Sasa shida iko wapi? Au unataka nikuaminishe kweli hapa huu mtaa wetu una wachawi mbaya sana? Hichi kijiji kimejaa wachawi.
Mama Kishebe, nashukuru kwa kuja kuitikia mwito wangu. Nilipoachana na wewe nilikwambia kuwa nitakuja nyumbani,
Nakumbuka hivyo.
lakini sikutaka kuja pale nyumbani kwa sababu ya lile swala ambalo nataka kukuelezea. Sikutaka nikuelezee pale nyumbani, lakini swala lenyewe la kwanza ni kuhusu mumeo ambaye ni baba Kishebe.
Kwani ameonekana?
Hata si eti nimemuona, lakini hatapunguza wasiwasi, kwa sababu katika utafiti wangu vile nimefuatilizia ile swala nilikwambia nitalifuatilizia, nimepata kuna mambo ambayo yalikuwa hayaendi sawa pale kwako nyumbani, kati ya mumeo na yule ndugu yako,
Kivipi sasa?
ndugu yake yule mzee Chirima,
Kuna mzee anajiita mzee Chirima. Nini sasa? Alafu huyu aliyepotea huyu mzee Chimere ndio yuko ndani. Alafu kuna mwingine ajipata mbabe sana. Anajiita mzee Simba na hana hata kitu. Ogopa nini sasa?
Kijana. Endelea, mimi nataka kusikia aliyokuwa anasema. Wewe unajua sana kutaja mambo ya watu wazima. Kwa nini ufuatilie fuatilie mambo ya watu wazima ambayo hayakuhusu? Kwa hivyo unajua mambo yote yanaendelea kwa hichi kijiji. Jililie wewe mwenyewe, usiniambie mimi pole. Wewe kijana mdogo sana na kuangalia unafuatana fuatana mambo ya watu wazima. Kwa nini? Nakupatia onyo ya mwisho. Ukiendelea kutajataja mambo ya watu wazima, utajua ubaya wangu. Umesikia kijana? Endelea kusema sema mambo ya watu. Hizo ndio tabia zenu vijana wadogo kama.
Sasa mbona uniache? Wewe ningoje.
kwa sababu saa hii mzee Chirima hayuko hapa mtaani, Na huyu mumeo pia naye hayuko hapa mtaani.
Wote wawili.
Wote wawili hawako. Lakini hata usiwe na wasiwasi na hilo swala. Muhimu sana tuangalie hili swala la huyu mtoto wako.
Sasa utamsaidiaje mwanangu huyu Shebe?
Vile nilikuwa mimi nataka, sitaki hichi kikao kiwe cha muda mrefu mpaka watu mtaani washindwe, mbona hawa wamesimama muda mrefu pale. Kesho nilikuwa nakuomba kama itawezekana uje wewe na ule msichana wako pale kwangu nyumbani, nije nikueleze kiufasaha kuhusu vile tutakavyofanya kumsaidia yule kijana.
Ni sawa kama kupata njia ya kuweza kumsaidia mwanangu Shebe. Ni vizuri pia.
Sasa wacha mimi niende.
Haya sawa.
Karibu Bwana Hassan.
Mguu unaoona basi ni wa kwako. Hivi unavyoniona hivi, nimetoka kwa mzee Chirima.
Mzee Chirima? Umeenda kufanya nini huko wewe?
Si nimetumwa?
Ndugu yangu bwana, nitafutia balaa wewe.
Balaa?
Kwa wewe kwa mzee Chirima ulikuwa umeenda kufanya nini?
Mimi nimetumwa na babangu. Peleka ujumbe.
Ujumbe gani?
Kuna mambo walikuwa wanaongea. Sasa sijui ilikuwa kuna mambo gani. Mimi nikatumwa nikaenda kule. Kufika kule ninavyokuambia nimegonga nusu saa mzee atoke, nikazunguka paka nyuma huko. Mzee wapi? Ndio sasa kurudi sasa. Pale njiani pale. Kakutana na kasichana.
Kasichana huyu huyu.
Akaniuliza kama wewe ulikuwa unafuata nini kwa mzee Chirima?
Hiyo ni haki alikuwa kwa akuulize, maana huu mtaa kwa hawa wazee mimi siwaelewelewi kabisa. Una mazito yake tofauti.
Basi kasichana aliloniambia kanigusia kuhusu Shebe.
Mambo ya Shebe nayafahamu.
Ehe, nimekuita mzee Simba. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kuna mtu anafuatilia sana hizi kazi zetu.
Huyu mtu ni nani?
Na mimi nimeshamjua.
Nataka kuingia anga zetu eh?
Huyu Gharama.
Mzee Gharama huyu huyu mmoja.
Ndiyo. Na mimi sifurahii kabisa hilo jambo. Kwa hiyo tafadhali nakutuma.
Tumfanyeje?
Basi lipya hili laja ndugu yangu.
Lipya gani tena?
Babake Shebe
Ana nini?
Kapotea.
We, acha masiara bwana.
Sio masiara ndugu yangu, hivi ninavyokuambia hajulikani yuko wapi.
Mtu mzima atapotea poteaje yule wewe?
Hadi leo. Kashangaa mimi
Angekuwa mtoto mdogo ungesema basi labda ametoka, lakini mtu na umvi zake.
Kasichana ndo kanipatia hili jambo hili sasa. Ndio mimi kaona sitakanyaga nyumbani mpaka nifike kwako. Huenda wewe una usiri mkubwa, unajua hiki kijiji ndani na nje.
Leo hii hii unihakikishie umemjaribu.
Ni jambo dogo sana hilo.
Ndio.
Kwangu nitalifanyia kazi mkuu.
Sasa leo jitahidi vyovyote vile unipe majibu. Nenda umjaribu.
Sawa mkuu, sawa mkuu. Nitakuletea majibu mazuri sana mkuu. Niamini mimi.
Haya, sawa.
Heshima yako.
Ndugu yangu, habari za hiki kijiji nitasema sina ufahamu nazo sana, kwa sababu mimi na wewe ni watu wa moja, ila kwa sababu umefika hapa uulize habari za kijiji. Hiki kijiji kina mambo makubwa tena mazito ambayo hata mimi mwenyewe yananiogopesha. Umenishtua sana uliponiambia kwamba babake Shebe amepotea, na wakati mimi nipo na ufahamu tu wa Shebe peke yake.
Sasa ndo mimi nimekuja kwako. Pengine wewe una fununu zozote kuhusu hiki kijiji, yani wazee wanaishi vipi yani?
Sasa wewe mwenyewe huwezi kuwa na hofu. Shebe ndo huyo, babake unasema amepotea. Wewe huwezi kuwa na hofu kwa jambo hilo eh? Wataka ufahamu nini zaidi ya hapo? Hiki kijiji kina wenyewe, kina mazito, kina makubwa. Ndugu yangu Hassan, tujitafutie balaa bwana.
Kivipi sasa? Sababu mimi nakosa kuelewa ukiniambia natafuta balaa. Mimi nimekufuata uniambie kijiji kiko vipi? Unaniambia natafuta balaa.
Wewe nenda nyumbani, nitakutafuta.
Kwa hiyo ina maana umekosa kabisa kuniambia.
Maana kama bado tuangalia swala la Shebe, wazee nao wamepotea.
Hapa sawa sawa.
Unajuaje kama labda mimi nawe tutapotea?
Ah, ndugu yangu usifike huko. Masuala ya kupotea tena mimi nayo.
Tuachane nayo. Inatisha, lakini ikibidi haina budi.
Hapo mzigo juu ya mzigo ndugu yangu.
Sawa bwana, sawa.
Ah, mimi nashukuru. Mimi wacha pole pole nielekee.
Sawa. Sawa, hata mimi wacha kidogo nifike mahali.
Ah, ni sawa ndugu yangu.
Haya. Janga juu ya majanga.
Ha? Nini kimekuleta?
Matembezi tu kusalimia salimia majirani.
Matembezi na huko watafuta nini?
Mimi nimekuja na upande huo huku nyuma. Nimepitia hapa nyuma, nilikuwa najisaidia ndio nikapita hivi.
Yaani waja kwa mtu tayari waingia msalani ndio uje umsalimie.
Si nimeona ua hili hapa.
Mimi najua umetumwa.
Kutumwa na nani tena mzee Gharama?
Na usione vile mnavyofanya hapa mtaani, mimi hapa kwenye kijiji sijui. Kila kitu nakitambua.
Kwani mimi kuja kukusalimia kuna makosa mzee Gharama?
Haya, kama hapa hukuja kwa shari, nataka uondoke.
Kwani umenifanyaje mzee? Mbona miguu haienuki tena hii?